Today is an International Basketball Day recognized by the UN because it says basketball improves health, basketball improves cohesion and integration, basketball releases stress and depression, basketball is a tool of unity and prosperity. If the UN recognizes basketball, who are we not to play the game? Not only recognize it, but to play the game. That is why we are here. Number two, the management of SHA is here. At the Senate, we look at figures of how people are registering into SHA. We have so much propaganda and negativity against SHA. But the truth of the matter and statistics, Bungoma, we are not doing well. The regions that are playing most politics with SHA are the leading ones in the registration of SHA. When you go to Kiambu, Murang'a, all those sites, they are leading. But the recipients of politics are dwindling and lagging behind. So these people are here specifically equal to ensure that the people of Bungoma appreciate the importance of good health, they appreciate the importance of government supporting good systems to support health, and members to literally register. So that when you go to the lowest facility, to the middle facility, level 2, level 3, level 4, you must get services because you are a Kenyan. But if we believe only in pure politics, propaganda of dissent and rebellion, our people will die because of politics. This time round, as we enjoy basketball, we want to ensure that we have good health by registering on my left side, a pure tent, well furnished with systems and tools and gadgets to register my great people of Bungoma into SHA.
Labda tu.
We have over 23 teams. And I know people are wondering, over 24 teams are in this tournament today, both men and women, or girls and boys. Number two, we are going to have prizes, both monetary because we are going for Christmas and there are things that the teams ought to sort out by themselves. And we are also going to have trophies for the best team, number 1, number 2, and number 3. We are going to give trophies, certificates, and medals to both number 1, number 2, and number 3, and the most valuable player, most defensive player, and most promising player. Because we need also to look at these young people. Who is the youngest? Who is promising? Because we need to nurture competition and quality basketball. We are not only coming here to waste time, but to play good basketball, interact and recognize talent. So we are going to give good money, good trophies, good medals, good certificate, and blessings from the leadership. Macho adui tazama. Ukiangalia Bungoma mnajionea kwa macho yale yanayoendelea. Na kwa sasa sitaki kufanya siasa kwa sababu ni mchuano wa amani, utangamano, kujuana na kukuza vipaji. Lakini ukiangalia maandalizi ya mchuano huu utaona kwamba kuna wasimamizi wateule wa kamati ya mchezo wa basketball ama mchezo wa vikapu wa kitaifa. Vile vile kuna washikadau wa mchezo wa vikapu katika kaunti. Vile vile tunahusika wenyekiti wa vilabu ambavyo viko hapa leo. Ndio kwa sababu mchuano umepangwa na kupangika. Iwapo hakuna wasimamizi bora na hakuna kujitolea kwa wasimamizi, bila shaka itakuwa bure. Sasa ni changamoto mimi nawapa watazamaji na serikali ya kaunti. Iwapo wanataka kupanga michezo ya kufana, tuko na vitabu vya hesabu, tuko na vitabu vya kanuni jinsi ya kupanga michezo, na tutawasaidia. Na haswa mchezo huu utawapa nafasi ya kuona ni kipi ambacho hawafanyi ambacho lazima wafanye, na pia kuwapa washikadau nafasi kujieleza mbele ya viongozi na kuandaa taarifa ambayo itawakilishwa katika mikono ya serikali ya kaunti ya governor na viongozi wa kaunti ya Senate, ili tunapoanza kufanya budget na kuimplement policy ambayo wamepitisha juzi, lazima pesa zianze kuwekwa kwa michezo ambayo inaendelea kama basketball, magongo, vikapu, volleyball, raga, netball na kadhalika. Sasa huu ni mfano wa jinsi ya kuandaa michezo ambayo itawashirikisha wote katika kaunti. Asante.